Alipopewa akachukua matrekta hayo. Haya matrekta kuchukua sasa, shamba hana la yeye kulima, shamba hana, shamba anapata wapi la yeye kulima? Ifakara. Ifakara. Alipokuja Ifakara akamtafuta bwana mmoja anaitwa Juma Mgosi. Juma Mgosi. Juma Mgosi akaanza kumtafutia mashamba, kaenda Zinari, wanasema inaitwa pale Zinari, wakakosa. Akahangaika, akarudi hiyo Zinari kabla ya Ifakara, akaja Ifakara na Ifakara akafikia sehemu moja inaitwa Mwelamba. Mwelamba ni Mwelamba Lodge, walikuwa na hapa sasa mimi naishi Ifakara. Pale Ifakara nikapigiwa simu na vijana wa pale, watu wanaitwa Mwembe Chadema, kuna mtu anaitwa James Baraka, ni kaka yangu, na hapo ndipo tawi langu mama la Chadema pembeni ndo kuna hiyo bwana Mwamba yuko hapa. Mwamba nikamtafuta na kamanda, nipo sio nini, nikamwambia okay, kuna issue gani? Ah, nipo. Ah, akaunganishwa na mtu anaitwa marehemu, Mungu amrehemu, Godfrey Lwena na Mwawala. Alipoenda kule akatafutiwa mashamba na yule marehemu Godfrey Lwena, wakaenda kupeleka trekta mbili, hizi trekta ambazo leo zimetajwa hapa kwenye mtandao, zikaenda trekta mbili, wakaenda kulima kwenye eneo ambalo haruhusiwi kulima, kwenye hifadhi ya bonde ya mto Kilombero. Alipofika huko baadaye akafukuzwa, kwa maana yani serikali ikamtoa. Trekta moja likakimbia, kwa maana likakimbizwa, lingine mpaka dakika hii ukienda polisi Ifakara utakuta hii trekta hii John Deere ya rangi ya kijani. Na watu Ifakara, kama mnabisha, nendeni polisi pale sasa hivi mtakuta trekta na rangi ya kijani liko pale Ifakara polisi, limekamata. Ni trekta lililotokana na ruzuku ya chama hiki, lakini Mwamba akalikopesha. Sasa mpaka leo chama kimepigwa hizi fedha, lakini watu waseme kweli, wanaogopa kusema. Kwa niwaombe Watanzania ambao mko Ifakara Kilombero, niambie kwamba mbunge wenu mlituma ni mambo kama haya nikiyaona kwenye Chadema, basi mimi niache, kwa sababu hiki ni chama imara, ni chama ambacho nyie pale Ifakara ndio mnakipenda. Mniambie leo mambo kama haya mimi niweze kuyavumilia. Na kama wanasema kweli kwamba hili trekta lilikuja Ifakara kufanya kazi ya chama, shamba la chama, naomba wanijibu maswali yangu. Hati ya kumiliki hiyo shamba iliyoko na Mwawala iko wapi? Sababu huwezi kuwa na mkulima mpaka uwe na shamba, na shamba lazima liwe na chama. Sasa hiyo hati iko wapi? Na ipo kwa jina la nani? Na kama chama kilikodi kwa mtu, huyo mtu ni nani? Na kama chama kilikodi ama kilinunua, kwa nini kilifanya hivyo kwenye hifadhi ya bonde la mto Kilombero wakijua ni makosa? Je, chama kimewahi kuonekana mahali popote kikilalamika kuhujumiwa kwenye huu mradi kule Ifakara? Yaani Chadema kimewahi kuonekana, jamani, sisi tuna huu mradi wetu lakini tumehujumiwa, au mwenyewe mambo mwenyewe aliwahi Akasema akalalamika, jamani, mimi nina mradi wangu kule nimehujumiwa. Lini mmesikia kitu hiki? Na nataka niwaambieni, mnaweza kujifanya kubishabisha. Watu Ifakara walimuona Mwamba, mnachosema wanakijua, na kama wanabisha waende Mwembe Chadema, watafute kina Joseph Baraka, watafute Mgosi, kina Kisingo, kina Siso, wote hao ni watu wa Ifakara, wanajua ukweli na Mwamba alimuona. Mnaweza mkabishabisha huku kwetu, lakini kule hamtuambii kitu, sababu tulimuona, tulishuhudia. Hivyo wanachama wanajua kuhusu ruzuku hii ili kupotea. Nani anajua? No one knows. Kamati kuu na kamati ndogo. Kwa hiyo vitu vingi kwa hatua ya sasa, kwa hatua ya sasa namalizia kidogo kwenye issue ya corona, kwenye issue sababu mtifuano huu kiasi kikubwa umetokana na bungeni na hoja ya corona. Nataka niseme, hebu Watanzania tuulizane, sisi tulisema lazima tuende bungeni kwa sababu hakuna hoja kuhusu bunge, hoja msingi haipo, na kwa sababu pia hoja ilikuwa shirikishi, tukaambiwa lazima muende. Hapana, lazima tuende. Mimi nikaenda. Msimamo wa chama changu ni kwamba tuwe na lockdown ili kupambana na corona. Mpaka naambia watu Ifakara, watu Kilombero na Tanzania, hebu tuulize, hivi ni kweli kwa mazingira yetu ya Tanzania tukiwa soba kabisa, kwa mfano tuko Ifakara tuweke lockdown kwamba watu wafanyabiashara kutoka Dar es Salaam wasiende Ifakara kununua mchele, kununua mpunga, na watu Ifakara wanafanya kazi ya kilimo kwa sababu kubwa ni biashara, interaction kati ya mikoa hii yote kwenda Ifakara ndio wao wanaishi, wanalima ili wauze. Kama hakuna wauzaji wanaokuja Ifakara, Ifakara imefungwa, hiyo wanaishi pale sokoni Ifakara, soko kubwa la Ifakara, watu wote wale tuwaambie jamani, haya kuanzia leo biashara ifunge kwa sababu hiyo haishiki. Yaani watu Kilombero kama unaambia mimi mbunge wenu ndio wazo langu ya kwamba au ningekuja kuwauliza eti Kilombero tufanye lockdown au tusifanye, mngenipiga mawe. Na huyu ukweli. Hili pia tulikataa. Hii sio approach nzuri kwa uchumi wetu sisi, hii ni tatizo. Mimi watu wangu kule unaweza kuambia tufanye lockdown, yaani mimi naweza watu waende shambani kung'olea mpunga, waende kuvuna, tunaambia nenda toke nje, kuna corona. Wapi? Yaani leo mimi nihukumiwe kwa sababu hii. Alafu hebu tuulize hivi, mbona tunampiga Mheshimiwa Rais? Oh, pendo watu si nini hizo watu hivi kweli Rais Magufuli afanye maamuzi ambayo yataua, yaani yataua Tanzania kama kule Italy, kama sijui China, Wuhan huko kabisa. Yaani rais wa nchi aliye hapa kwa katiba ya nchi kulinda wananchi wake, eti afanye maamuzi ambayo watu wanakufa 700, 800 kwa siku, 900, 1000, wapi? Rais wa nchi. Yaani sasa hivi Rais Magufuli hiyo inamsaidiaje? Hebu mniambie, yeye anapata faida gani? Yeye kama rais wa nchi, yaani hiyo anasikia raha gani kwa watu wanakufa hivyo kwenye kwa huo wiki? Yaani mpaka aamue kitu ambacho system nzima ya nchi, usalama, sijui majeshi, sijui polisi, wataalamu wote wote, wale tu wapo tu. Rais Magufuli anapata faida gani kwenye hivyo vitu? Alafu sasa jambo la ajabu sana, wakati wanasema sio kuwe na lockdown, kuwe na nini, nataka mniambie ni ofisi gani ya Chadema iliyofungwa kwa sababu ya lockdown? Yaani bado kila makao makuu ukuti mtu, makao makuu bado ukuti mtu, yaani makao makuu imefungwa, chama hakifanya kazi yote.
Kwenye kata za mfano hapa sijui hapa Sinza sijui wapi, ofisi ya eneo imefungwa, ofisi ya mkoa sijui wa Morogoro Chadema imefungwa.